Big up.
Yeah. Bonge moja la ngoma.
Yaani hao ni watu ambao nikumbuka mimi BBC, naweza kusema BBC, Sugu na waandishi wa habari online media walinipa tuzo ya cheti cha heshima kwa harakati ninazozifanya kwenye muziki na kukomboa vijana kufika sehemu fulani.
Yes. Yeah. Yeah. Deo Mawezo, kupata tuzo kwenye career yako na umepata relevance ya mtu ambaye hakupata tuzo, you can feel the pain na jinsi gani hata sisi fans tunajisikia kuona kwamba brother hajakuwa awarded na hiyo tuzo.
Yeah.
We kupata tuzo imekupa chachu ama ni rai kwa nafasi gani? Unaweza ukazungumzia the way you were awarded, ulifeel vipi na ungependa tuzo ziwe katika nafasi gani, katika namna gani, vigezo viwe nini, kama alivyosema brother yetu Daz Baba, labda uwe mshikaji wao, you understand? So with you ilikuwaje ukapata tuzo, feeling ikoje, na kupata tuzo kumekumotivate kiasi gani kwenye kazi yako wewe?
Of course kupata tuzo kumenimotivate sana kupambana zaidi, kuonyesha jitihada zaidi ili watu waone kwamba ile tuzo kweli nimedeserve. Unajua ukizungumzia kwenye upande wa biashara, mimi nimeshinda tuzo ya entrepreneur kwa sababu ya, of course mimi na deserve kuwa entrepreneur. Pambana na business ninayoifanya mtandaoni huko, watu wananifahamu kwamba Deo Fashion ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo ile tuzo sio tuzo tu, ni tuzo labda za ushikaji kwa upande wangu mimi wa biashara. Umeona? Kwa sababu ukizungumzia upande wa music, of course watu wanapeana sana tuzo. Au TMT mimi siwajui, lakini naona kabisa tuzo
Yeah. Hakuna mtu hata umjui kachukua tuzo.
Yeah.
wanazopeana, eh?
Kumekuwa pia na baadhi pia wasanii wamejaribu pia kuzisusia tuzo ambazo zinatokea Tanzania.
Nilisikiaga hiyo skendo kwa Omari. Omari aliisusa tuzo.
Lakini mbona wengine waliosusia pia walipewa tuzo za heshima?
Mario.
Ndio wanapewa.
Kuna waliosusia wakapewa tuzo za heshima. You understand? With me, sitopenda kuwa na majibu ya straight, lakini tungependa siku tupate kupiga story na hawa wahusika wanaoandaa hizi tuzo.
Yeah.
Sio tuzo za muziki tu. Tumeona kumekuwa kuna tuzo za hizi za comedy zilifanyika hapa nyuma.
Yeah.
Bado kulikuwa kuna malalamiko, mtu kama Kipotosha kupata tuzo na jamii kang'aka mpaka kufikia hatua ya kumchangia. So me I think whenever kwenye maandalizi ya tuzo, maybe sio right choice ya watu wanaokwenda kuziandaa ama wanaokwenda kuchagua ama wanaokwenda kufanya huo mchakato mzima, wanakuwa hawaujui mchakato mzima.
Wanakuwa hawaujui
So pengine wangekaa na kudeal na watu wanaodeal na huo mchakato.
moja kwa moja.
Nafikiri tutawatafuta wahusika.
Ukiachana
Yes my brother.
Baso, ukiachana na Brother Daz, tusiende mbali. Brother wangu Mr. Brew, juzi nilikuwa naongea naye kwenye simu juzi.
Babylon.
Nikawa namtania tu, brother, mimi nimepokea tuzo bwana, entrepreneur and all that. Lakini wewe kwenye career yako, hebu niambie, kama swali ambalo umemuuliza Daz hapa. Nikamwambia brother, hebu niambie una tuzo ipi wewe kwenye industry yako? Akasema akacheka sana. Akasema mimi sina tuzo na wala sijawahi kuwekwa kwenye hiyo
Kumiliki tuzo.
hata kwenye ushindani kinyang'anyiro hajawahi kuwekwa Baisa.
Sijawahi.
Yeah.
Sasa Baisa ni mangapi kayafanya kwenye hii industry?
Makubwa.
Ndio unajua ni jinsi gani watu wanapeana tuzo. Yani of course tuzo za mziki
Yeah.
Kwa hiyo sasa inabidi ifike hatua
mnapeana kwa kweli.
Tunzo na tuzo.
kwa hao waanzilishi wa tuzo za muziki hao ambao wanaandaa, kama kutoka kuna namna wanapeana peana hizi tuzo, sisi kama wananchi ama mashabiki huku nje tunaweza tukasema sisi hatuzichukulii katika ukubwa huo, kwa sababu tunajua hizi tuzo za mchongo. Kwa hivyo nafikiri watakuwa pia wanaua industry ya muziki kwenye upande huo.
Yeah, shoti wanakuwa wanaua.
Yeah, inabidi wakae wafikirie namna gani ya kuunda mfumo mzuri ili tuje na tuzo ambazo zitakuwa ni za haki na za kweli. Nafikiri itakuwa inajenga vizuri zaidi kwenye muziki.
Jamaa, hizo ni comment za jamaa zangu ambao mimi niko nao hapa kwenye selfie. Wewe ambao umeichagua kuwa chama lako begani, lakini pia Kasaco Media, mashavu ya kutosha kwa Kashindi Tax Service na Home Care, wao ndo wanatupa sisi energy ya kutosha. Na wewe kama una bills ama deals za kushare, 0765883445. Kama una comment ya kushare na sisi pia kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, 0763893445. Mimi ni jamaa yako hapa Microphone Masala. Tuko zetu mpaka dakika zetu 40 zitimie, na hisi kama zimebakia kadhaa hivi Sharks, eh?
Yeah.
Zimebakia chache. Kwa kumalizia, my brother Daz Baba, leo una nini cha kuambia wanakasako na Watanzania kwa ujumla kwa uwepo wako hapa?
Yeah man.
Kuna ngoma inakuja, project inakuja, tumeshasikia album ya Tanzaniano iko kwenye mitandao yote, digital platform zote, tukaishambulie pale.
Yeah. Tanzania. Yeah, jiliwaze. Yeah. Yeah, kwa Daz Baba. Yeah, kwa Daz Baba kama Daz Baba, nafikiri mashabiki Kwenye mitandao tunaonana, au sio? Mawe mawe anayasikia, naachia mawe huko yapo. Kwa mfano niliachia nyimbo ya Mlinde mara ya mwisho.
Yeah.
Mlinde, nikaja na True Love, au sio?
Yeah.
Zipo zinapatikana kwenye digital platform zote, au sio bwana?
Yeah.
Ukiingia tu huko ukiandika Daz Baba unaona magoma yangu kibao yanakuja. Kwa hiyo yani mashabiki niko na nyinyi kwa pamoja, stori zingine za mtaani za uzushi uzushi acheni nazo. Positive mwenyewe naongea mimi mwenyewe, au sio bwana?
Positive energy unao mwenyewe.
Kwa hiyo ukisikia yani unaambiwa ambiwa ya watu naona enda ni kama unapewa pewa pombe afu unalewa tu.
Yeah,
Ndio.
Kwa hiyo
tujaribu kuzungumzia hapo unaposisitiza kwenye stori za uzushi uzushi ambazo zinazungumzwa mtaani.
uzushi uzushi ya. Yeah.
Kuliwahi kuwa na rumors zamani hapo nyuma wakisema kwamba Daz Baba ni mtu ambaye anakunywa pombe kupitiliza, lakini pia at the same time wakakuhusisha kwamba unatumia madawa ya kulevya, lakini tukaja tukaona bi mkubwa wako pia mwenyewe alikuja akakanusha, akasema mimi mwanangu sijai kumuona akitumia madawa ya kulevya, lakini kuhusu kwenye issue ya pombe of course Daz anatumia, lakini kwenye madawa hapana.
Yeah. Pombe nilikuwa napiga miaka hiyo.
Labda kama kwa sababu yeye ni kijana anatoka na marafiki zake, siwezi kujua, lakini sijai kumuona.
Yeah. Yeah.
So far una kitu gani ambacho unaweza ukatuweka wazi kwa kipindi hicho mpaka hivi sasa?
Kwa hiyo yani kwa hicho kipindi unajua mimi nilipitia vipindi fulani vigumu. Unajua mtoto wa kiume, au sio? Kwa hiyo katika vipindi vyangu hivyo nilivyopitia, kipindi kimoja ambapo mzee alivyoanguka nikawa kidogo nakunywa sana pombe.
Yeah.
Umeona? Sababu babangu alipotea katika mazingira ambayo sikuyaelewa. Unajua ile mtu kuuawa ni tofauti na mtu kufa tu kwa anaugua, au sio? Yeah. Kwa hiyo katika hali hiyo nikawa kama miaka 5, 6 hivi 7 siko yani siko poa kuweza kukaa kufikiria nifanye mziki hivi uniite nije kuhojiana na wewe, naona unanipotezea muda, nitaona hivyo nilikuwa kwenye mawazo fulani.
Hauko sawa.
Kwa hiyo pombe ndo nilikuwa nakunywa, ila hizo nyingine hizo labda wao wenyewe wanaongea wanazijua wao, au
Frustration, yeah.
Baba mlikunywa wote kiuka, baba mlitumia wote.
sio? Labda tulikuwa wote nini fresh, mimi sikujua.
Lakini wewe hukujua. Sawa.
Hiyo labda tulikuwa wote.
Mimi namuombea Mungu kakaangu Daz Baba kwa sababu
Kwa hiyo na mwaka sasa hivi wa 5 sijawahi kugusa pombe, kitu kinaitwa pombe.
Yeah, mimi ni shuhuda kwenye hilo kwa sababu ni moja kati ya watu ambao huwa
That's true.
Sinywi mitungi.
wanapita pita sana maskani Discipline na Abuja au vipi?
Yeah.
Kwa hiyo ningekutana nazo tu hizo.
Sinza Star.
Yeah, that's true.
Mtoto mdogo huwezi kupajua Discipline na Abuja wewe.
Baba Asha.
Ah, huwezi kujua kwa Baba Asha, huwezi kupajua au vipi bana? Kwa hiyo Deo Fashion.
Salute Sinza.
Yeah, salute Sinza, Sinza ya mabegani bwana.
Yeah, salute Tabata, salute Madale, Omboi.
Yeah. Au vipi bwana? Salute sana kwa Abajalo au vipi bwana?
Yeah, Zunguni Palm Tree.
Speed boat. Palm Tree.
Wajilipua tu kijana wangu.
Deo Fashion.
Yo.
Cha kumalizana na Watanzania before the sign out. Nini cha kuambia?